Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na video mbalimbali ambazo siku ya jana, siku ya leo nimeweza kuwapatia za Mama Dangote, NJ wakiwa wanacheza mle ndani, lakini pia Diamond Platnumz na NJ wakiwa wanakula nyumbani pale. Nimetoka kuwapatia hizo video zote, tukaona pia maoni ya watu wanasema nini. So Juma Lokole pia kwa upande wake naye bwana amekuja na kuziposti hizi video na kuweka neno, na mimi nikasema kazi yangu ni kuhakikisha kwamba wanapata vyote vinavyoendelea kuhusiana na hawa watu. Tanasha bado yupo sana. Tanasha bado yupo sana, ambapo Juma Lokole tu amekuja na kuposti video ya kwanza na kusema baba na mwana, kaweka emoji ya love. Yakaja akasema kwa hiyo Tanasha bado yupo Juma Lokole, kwa sababu kwamba dada kagoma kabisa kurudi, kwa sababu kwamba sasa mtoto asikae kwa babake, jamani mtapasuka. Anasema kwamba hakuna cha kumfanya. Huyu akaja akasema kwamba sishangai ni kwa sababu anakomwe, shida iko wapi hapo? It's just a question. Watu wenye makomwe mna big problem, ni vile ubongo wenu mnapigwa najua 24/7. Mimi nimuuliza Tanasha bado yupo, wewe umenijibu kunya. Huyu akaja akasema tunaopenda kula wali bila mboga tujuane jamani, maana du unakuaga mtambara. Kwa sababu kwamba bado hawajaondoka kumbe hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba katoka Iringa karudi kwenye mikono salama. Huyu akaja akasema tajiri anakula wali bila mboga, mimi ni nani nisile mihogo bila chai. Huyu akaja akasema kwamba nimependa hiyo filter. Anasema hiyo simu yangu ya Tecno hii simu yangu ya Tecno inayo kweli hiyo filter. Lakini pia Juma Lokole hakukomea hapo, akaja akaposti video ya pili Mama Dangote akiwa anakimbizana na mtoto, alafu nakuja na kusema bibi na mwana. Yakaja akasema yani hapo Zuchu bwana akiona kwamba yani hapo Zuchu anaona kama Mario anakimbizana na Paula. Anasema kwamba yani yeye hata akiingia dakika 80 mechi anaicheza tu. Yakaja akasema huyu mama bwana amekuwa mnafiki kweli, yani amemkataa yule kwamba amemkataa yule Zuchu, amempenda Tanasha. Kwa sababu kwamba nyie king'ang'anizi kesho anajipikirisha kachori na Kalmat. Kwa sababu kwamba hapo dogo anaona yupo korido ya mbinguni, anakimbizwa Maria Mtakatifu mama wa Yesu, anakimbizwa na Maria Mtakatifu mama wa Yesu. Kwa sababu kwamba Mama Dangote yupo kama Mzamiru Yasini, kiungo punda, kila mechi anaupiga isee, noma kweli. Yeye akaja akasema mama ananichosha kweli sana, kuna muda yani upendo ukija, yani upepo ukija wa tsunami analala, ukija upepo wa kimbunga anainama. Jamani huyu mama. Yakaja akasema kwamba kiungo mkabaji yupo kazini, huku beki kiraka Zuchu yupo mlima Kitonga karudi Dar es Salaam. Kurudi Dar es Salaam. Nyie ukiwa na mama mkwe kama huyu unaweza hisi unapika uji juu ya bati. Yakaja akasema hapo Mama Dangote yani kwa furahi kuona kashaanza kuzoeana na NJ. Better later than never. Anasema kwamba nimependa kwa kweli. Yakaja akasema kwamba Mama D hakuna kuzeka sasa. Huyo mjukuu wetu sasa amekuweza. Kwa sababu kwamba Diamond na Mama Dangote mjukuu kakua mashallah, kafanana kweli na Diamond Platnumz, mtoto mzuri jamani. Wanaosema mama mnafiki, mlitaka spende wajukuu zake jamani, mwacheni mama la mama furahi. Kwa sababu kwamba mara pu karaha katagata mwereka. Jamani. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba familia ya maigizo hii bado hawaamini kama wana hela hawa. Mwingine pia akaja akasema ni yani ndiyo mama yangu na mwanangu wanavyofanya. Raha sana hii ni zawadi umepewa Mama Dangote. Yakaja akasema I wish hawa watoto siku moja wa spend time pamoja, plus their father Nasibu Junior, Princess Tiffah, Prince Nillan na Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba hatutaki. Yakaja akasema hatutaki kwa nini? Kwani ni wenu? We tafuta wa kwenu. Yakaja akasema kwamba nitafute mtoto sasa na mimi jamani. Jamani mwanamke yote ajitokeze anizarie, Mungu atambariki.
Yakaja akasema haya, niko hapa. Anasema kwamba wai, niko zangu tayari kukuzalia jamani. Huyu akaja akasema kwamba ila hapa Simba alijua kutoa kopi, yani kama mimi na babangu aisee. Huyu akaja akasema like son like father. Huyu akaja akasema kwamba enyewe huyu mtoto ni typical last born. Anasema hawezi choshwa kwa kujirusha, kwamba hawezi choshwa kwa kujirusha na babake yupo. NJ arishwe na anyweshwe. Okay. Yakaja akasema kwamba jamani hadi raha. Anasema mwanzo pale pa kukimbizana hadi raha. Kwa sababu kwamba why I'm so happy, this is so cute jamani. Yakaja akasema mvua ya upendo ikazidi kuonyeshea. Nawapenda sana Mama Dangote pamoja na Diamond Platnumz. Yakaja akasema huyo ndio Simba original. Yakaja akasema kwamba wewe ni Wasafi na bado hujaweka komenti yako, kesho huna kazi. Yakaja akasema tia neno mama Tanasha wetu apate ndoa jamani. Yakaja akasema kwamba togo ya Mama Dangote, kwa sababu kwamba so nice mashallah. Anasema kwamba hadi raha jamani, mna nitamanisha kweli kweli na mimi nizae. Kwa sababu kwamba Tanasha tafadhali wewe kama bado una mauchungu moyoni ambapo inaeleweka, tafadhali wacha na hawa mapacha. Anasema hii ni mambo ya mwalana, kwamba hii mambo ya mwalana haiwezi ikavunjwa na binadamu. Huyu alichokiandika jamani, labda nirudie kusoma. Anasema tafadhali Tanasha Donna Oketch, wewe kama bado una mauchungu moyoni ambapo inaeleweka, tafadhali wacha wachana wacha hawa mapacha. Anasema kwamba hii mambo ya mwalana haiwezi ikavunjwa na binadamu. Sijaelewa. Akaja akasema mashallah, amependeza kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema today I will love you for this Mama Dangote. Akaja akasema kwamba mbona wamrisha mtoto wali mkavu na wewe wara nyama. Akaja akasema dada atakushinda. Akaja akasema wewe dada ni kiboko.